Mtazamaji, hebu turejelee taarifa pale katika hifadhi ya maiti ya City ambapo miili zaidi ya 50 imepatikana ikiwa kule kuanzia tarehe 25 mwezi Juni. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanasema kwamba yanazidi kufuatilia taarifa hiyo, lakini narejea kwake mwenzangu Brian Mushiri ambaye anaarifu kwamba amepatana na familia ambazo zimekuwa zikitafuta wapendwa wao waliotoweka. Mushiri, hebu tufahamishe, je, wanasemaje kuhusiana na kupatikana kwa miili hii katika hifadhi ya City?
Naam, kwa mara nyingine shukran sana Nick. Tunakujia kama ulivyosema, na ni mara ya pili katika muhtasari huu wa taarifa zetu za saa 7. Tunakujia moja kwa moja katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City kama ilivyotambulika hapo awali, lakini kufikia sasa jina hilo limebadilishwa na ni chumba cha kuhifadhia maiti cha Nairobi. Kama tulivyosema hapo awali ni kwamba eneo hili pale ambapo maiti ama wale ambao wamefariki wanaletwa katika eneo tofauti tofauti jijini Nairobi. Sasa kuna idadi ambayo wanaisema kwamba ni idadi kubwa sana hata kwa mwezi mmoja kwa mili kuja hapa. Wanadai kwamba kuna mili zaidi ya 50 ambayo imefikishwa hapa na imeletwa, na baadhi ya mili hiyo iko na ama wale ambao wamefariki maiti hiyo wamefariki kwa mtutu wa risasi, kunradhi Nick. Na hapo awali pia tulikueleza kwamba huyu ambaye ni mwanaharakati Halid alizungumza nasi akiwaomba wale ambao wamekuwa wakiwatafuta wenzao, familia ambao wamepotea katika muda huu wa maandamano hayo tangu mwandamanaji kuingia katika jumba la bunge ama bunge la kitaifa. Ndio wanasema kwamba muda huu namba ama idadi hiyo imeongezeka zaidi hata ya maradufu. Sasa Nick, naomba nipate kuzungumza na familia moja ama mzazi mmoja ambaye anasema na shughuli yake ama yule kijana wao aliletwa hapa katika hifadhi hii ya City Mortuary, lakini aliletwa na akaandikiwa kwamba amefariki katika ajali ya barabarani hapo Juja, lakini ukweli wa mambo ni kwamba alipigwa risasi katika maandamano yaliyotokea Kitengela. Nick, ni ruhusu nipate kuzungumza na babake huyu kijana. Utaanza kwa majina yako kamili na yaliyotokea kufikia hapa.
Kwa majina naitwa George Otieno Obienge, mimi natoka upande wa Kisumu. Na habari ya kijana Tuesday, siku ya maandamano, mimi sikumwona kijana amerudi kwa nyumba. Kijana mwenyewe alitoa Shakil Ramsfeld Obienge, mwenye umri wa miaka 21. So hiyo Tuesday hakurudi kwa nyumba. So ikawa Wednesday pia sijamwona. Kufikia Thursday ikanibidi nije katika City Mortuary nimtafute, lakini kabla sijakuja hapa nilikuwa nimepitia Saitoti Mortuary huko upande wa Kitengela. So wakati nilipitia Saitoti Mortuary upande wa Kitengela, nilipata kwamba hapatikani pale. And the reason why, maybe naweza uliza mbona ulianzia mochari, nilikuwa nimeshapata fununu kwamba kuna kijana mwenye aliuawa katika eneo la Kitengela East Materia, lakini mwenye alikuwa ameuawa, nilipoona ile video nilipotumiwa, kijana wangu ndiye alikuwa anapiga kelele pale, meua meua. So ikawa kwamba nikasema kama ule kijana mwingine alipatikana upande wa City Mortuary, pengine kijana wangu pia yuko pale. So mimi nikaamua kuja direct toka City Mortuary. Nilipokuja nikaulizia ulizia, lakini wakaniambia hakuna mwili imeletwa ya gunshot. Nikamweleza ule jamaa mwenye alikuwa anahudumia wafu, kamuuliza hebu basi niangalilie kuanzia Tuesday mpaka leo Thursday ni akina nani wameletwa basi. Akasema kuna wengine walikufia Juja, lakini walikufia kwa road accident. Kaambia hebu tafadhali nionyeshe kama watatu hivi niweze kuidentify. Tukatolea mili, nikaweza kuidentify my son positively kwamba ni Shakil Ramsfeld Obienge. Alipigwa upande huu wa right, ukatokeza upande wa left. Shimo ilikuwa kubwa upande huu. So baada ya kujua hivyo, ndio nikampigia mamake simu, nikamwelezea kijana wako Shakil is no more. Kwa hivyo usije ukasema uko na kijana anaitwa Shakil. Ye mwenyewe pia akakuja hapa, tukaingia katika nyumba ya kuhifadhi maiti, na Wanahabari pia walikuwa wakaangalia, wakasema kweli wameona, lakini wao si askari vile kawaida husemekana. So ikawa sasa tunangoja maneno ya postmortem results. So hiyo postmortem results ilikuwa ifanywe Friday, tukaambiwa itafanywa pamoja na wenye walitolewa katika Kware. Kuja Friday maneno yakabadilika, ati hawafanyi wenye walipata accident pande gani? Pande wa Juja. So ikawa ni kupelekana kama mchezo wa paka na panya. So ikawa sasa ile maneno kupiga masimu nini nini, tukaambiwa basi nyinyi mje Monday. Monday tulingojea, tukangojea, tukangojea hadi saa 10 ndio government pathologist alipokuja. Alipokuja yeye mwenyewe na wenzake wenye walikuwa pale, na siwezi kumbuka manake akili ilikuwa inafanya kazi. It was positively identified and confirmed the boy was shot from the right cheek, right chin, ikapitia on the left neck. Yeah. So it was not an accident victim. Na mi naweza sema it was very unfortunate. And kile mi naweza sema, although I'm not an officer to confirm whatever happened, but the truth of the matter is, my son witnessed whoever killed that boy called Charles Owino. He witnessed, and that's why he was crying. And this officer, you can see even from the videos, is leaving the other boys who are chasing with the marungus, and the other boy you can see from the screens on the TV akifanya panga hivi, anampita kijana, anapita wengine, yeye analenga tu ule kijana wangu anamfuata mbio. Kwa hivyo ni mtu anajulikana, serikali sije kasema hawajui huyo mtu, na ni mwanamke. Mwenye aliua Charles Owino ndiye aliua kijana wangu, na hizo achiliwa hivyo,
Na sasa wewe kama mzazi nikuulize, unahisiaje yale siku hizo zote ambazo tumeona yale ambayo yametokea? Sasa kuna wale ambao tayari wameketi chini na maisha yanaonekana yameendelea.
hakuna maisha ya kuendelea, bado ni machungu. So kama sasa hivi leo tumekuja tumalizie maneno ya maandalizi. Tunataka maneno ya kuclear mortuary bill. Tunasafirisha mwili tarehe itakuwa Saturday asubuhi mwendo wa saa 1, tunazika on Sunday. Tunazika Sunday. Kile tunangojea hapa, tunaambiwa kuna jamaa ofisa fulani aitwa Wanjohi atuambie vile tunafanya mwili. Manake mimi nataka permit, nataka nende nikamzika, nazidi kukaa pale, hakuna haja sasa. Ni machungu, machungu.
Asante.
Ni machungu sana.
Asante sana, nashukuru sana na pole kwa yaliyotokea.
Ndio.
Asante sana, shukran sana. Naam, Nick, ni familia moja tu ya wale ambao sasa walifika katika chumba cha kuhifadhi maiti hapa jijini Nairobi, chumba cha Nairobi, na wanasema kwamba familia yao ama kijana wao alipigwa risasi katika eneo la Kitengela, lakini kuja hapa katika eneo la kuhifadhi maiti akasema ama akaandikiwa kwamba alifariki kwa ajali ama katika ajali ya eneo la Juja. Bas, kwa hivyo Nick, tunazidi tu kuwatafuta baadhi ya familia ambazo zimefika hapa kujaribu kuangalia maiti yao, na kama tulivyosema ni kwamba kuna madai kwamba mili 50 imepatikana hapa katika hifadhi ya City, na wanasema kwamba idadi hiyo ni kubwa sana kwa mwezi mmoja tangu siku ambayo waandamanaji waliingia katika bunge la kitaifa. Nick.
Asante, asante sana Brian Mushiri. Nashindwa niseme nini, ila niseme kwamba uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Huyu mzazi pale atakuelezea uchungu ambao amekuwa akiupata tangu kisa hicho kilipotokea akimtafuta mwanawe.